Baba yetu ametupatia familia takatifu ya Nazareti, iwe mfano bora wa upendo kwa familia ya Kikristo. Familia, kanisa la nyumbani, shule ya imani Katoliki na maadili yake, mahali pa malezi na elimu makini kwa watoto, kituo cha maendeleo jamii na endelevu. Upendo, elimu ya dini inayojengwa katika maisha ya sala, sakramenti za kanisa na liturujia. Tuhifadhi na kudumisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya mwaka wa furaha ya upendo ndani ya familia, familia Amoris Laetitia, yalizinduliwa rasmi tarehe 19 Machi mwaka 2021 na kuhitimishwa rasmi wakati wa maadhimisho ya siku ya 10 ya familia duniani mjini Roma kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 25 Juni 2022. Ni maadhimisho ambayo yamenogeshwa na kauli mbiu upendo wa familia, wito na njia ya utakatifu. Mwaka wa furaha ya upendo ndani ya familia, familia Amoris Laetitia, umekuwa ni wakati mwafaka wa kufanya tafakari ya kina kuhusu wosia wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia. Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 25 Juni 2022 amehitimisha rasmi maadhimisho ya siku ya 10 ya familia duniani. Mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 26 Juni 2022 amewagawia waamini na watu wote wenye mapenzi mema waliokuwa uwanjani hapo ujumbe wa utume wa umisionari wa familia. Baba Mtakatifu anawaalika wanandoa na familia kusikiliza kwa makini sauti ya Mwenyezi Mungu anayewaita ili waweze kuwa ni wamisionari duniani. Hii ni dhamana inayowataka watu wa Mungu kushikamana na kuambatana katika ushirika. Wanandoa vijana watazame na kuiga mfano bora wa wale waliowatangulia na wale waliotangulia, wajitahidi kuwa ni wandani wa safari kwa wengine. Kwa wanandoa waliovunjika na kupondeka moyo kutokana na changamoto na matatizo mbalimbali yanayowasibu katika maisha, Baba Mtakatifu anawaalika kuvunjilia mbali huzuni kwa kujiaminisha katika upendo wa Mungu uliomiminwa rohoni mwao. Daima wajitahidi kumwomba Roho Mtakatifu ili aendelee kuupiaisha upendo huo. Wanandoa wanahimizwa kutangaza na kushuhudia furaha ya uhuzuri wa maisha ya ndoa na familia. Wawatangazie watoto na vijana neema ya ndoa ya Kikristo. Wawagawie matumaini wale waliokata tamaa na watende kana kwamba yote yanawategemea wao, kwa kutambua kwamba wamepewa dhamana hii na Mwenyezi Mungu. Wanandoa watambue kwamba wanayo dhamana ya kushona muundo wa jamii na kanisa la kisinodi unaojenga mahusiano kwa kuzidisha upendo na maisha. Wawe ni ishara ya Kristo aliye hai na kamwe wasiogope kupokea maombi kutoka kwa Kristo Yesu, na kwamba wajitahidi kuwa wakarimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika wanandoa kumfungulia Kristo Yesu malango ya maisha yao, wamsikilize katika hali ya ukimya wa sala, wawasindikize wadhaifu, wawe ni faraja kwa waliopweke, wakimbizi na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Wanandoa wawe ni mbegu ya ulimwengu unaosimikwa katika udugu wa kibinadamu. Kimsingi wajitahidi kuwa ni familia yenye moyo mkuu, washuhudie ile sura ya ukarimu wa kanisa na wadumu katika sala daima. Bikira Maria mama wa Mungu na kanisa wasaidie wanandoa pale wanapotindikiwa divai, hawasindikize nyakati za kimya kikuu na majaribu ya maisha, hawasaidie kutembea kwa mshikamano na mwanaye mpendwa Kristo Yesu mfufuka. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa utume wa umisionari wa familia kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Elimu na malezi kwa watoto ni dhamana na jukumu la wazazi. Familia inapaswa kulindwa, kuheshimiwa na kuhifadhiwa kwa nguvu zote. Mungu Baba yetu ametupatia familia takatifu ya Nazareti, iwe mfano bora wa Ya Nazareti iwe mfano bora wa upendo wa familia ya Kikristo. Familia, kanisa la nyumbani, shule ya imani Katoliki na maadili yake, mahali pa malezi na elimu makini kwa watoto, kituo cha maendeleo jamii na endelevu. Upendo, elimu ya dini inayojengwa katika maisha ya sala, sakramenti za kanisa na liturujia. Tuhifadhi na kudumisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia. Mungu Baba yetu ametupatia familia takatifu ya Nazareti iwe mfano bora wa upendo wa familia ya Kikristo. Upendo, upendo, upendo utawale maisha yetu, sisi wote chimbuko letu ni moja, Mungu Mwenyezi. Upendo, upendo, upendo utawale maisha yetu, sisi wote chimbuko letu ni